Kwamba wataalamu kwanza watapata nafasi ya kusema, alafu akimaliza sisi wananchi tutafuata. Tutachukua maoni mbalimbali, changamoto zilizopo, alafu tuone kama walichokuja nacho kinakidhi matarajio yetu sisi kama wananchi wa Arusha. Na nimefurahi kuona mwenyekiti wenu hapa amezungumza mambo mengi na mimi yote nayakubali, lakini mengine ni madogo madogo sana. Ya kutaka jezi tutawapa jezi, tutamaliza. Si kutaka nini tutawapa, lakini sisi tuna jambo letu, na jambo letu ni kuhusu madini ya Tanzanite kuuzwa nchi nzima. Na hata kama tukizungumza yote leo, leseni ipandishwe bei, leseni ishushwe, ifanye nini, kama hatufanyi biashara, hata pesa ya kununua leseni hatutakuwa nayo. Siku za nyuma tulikuwa tunalilia kwamba leseni isitolewe kimkoa, itolewe angalau kikanda na kitaifa. Unaona leo serikali imesikia leseni inatolewa kikanda, lakini watu bado hawana furaha kwa sababu nina leseni lakini siwezi kufanya biashara. Kwa hiyo sisi hoja yetu kubwa, na ningependa mazungumzo yetu sisi hapa yalenge moja kwa moja kwenye namna gani sisi kama Watanzania, kama ambavyo mlima Kilimanjaro sio mlima wa watu wa Kilimanjaro peke yao, ni mlima wa nchi nzima, basi tungetamani pia kuona Tanzanite pia inakuwa ni Tanzanite ya nchi nzima. Ni wajibu wa kila mbunge kutetea jimbo lake, lakini kuna hoja nyingine sio za kijimbo, ni hoja za kitaifa. Na nilikuwa na rafiki yangu Ole Sendeka, kwa sababu bahati nzuri yeye ni mwananchi mwenzangu, anaishi hapa mjini na wakati mwingine anakwenda kule Simanjiro, lakini muda mwingi tunakuwa tuko naye hapa. Tukikaa chemba tukizungumza tunaelewana. Toka mchakato huu umeanza wa kuyumbisha madini ya Tanzanite, hata thamani ya Tanzanite imezidi kushuka kadri siku zinavyokwenda. Leo tukiangalia hapa data ambazo tumepewa na Tume ya Madini, sio za kwangu, zinatuambia mwaka 2017 2018 tuliweza, ukiwa na kilogramu 476,000, thamani yake ilikuwa ni bilioni 55. 476. 18 19 kilogramu milioni 1,251,000, thamani yake bilioni 28. Yaani alivyokuwa 400,000 bilioni 55, yamekuja milioni 1,251,000 bilioni 28. 19 20 kilogramu milioni 2,330,000, thamani yake ni bilioni 54. Yaani 476,000 ilikuwa bilioni 55, milioni 2,330,000 ni bilioni 54. Yaani kilogramu, yani thamani ya milioni 2 ya 476,000 ilikuwa bilioni 55, lakini milioni 2,330,000 ni bilioni 54. Yaani pamoja na kuwa mamilioni, lakini bado imepungua kwa bilioni 1. Mwaka 2020 2021 milioni 8 na 43 gram, milioni 8 na 40 na ngapi? Thamani yake ni bilioni 30. Yaani alivyokuwa 476,000 mwaka 2018 yalikuwa bilioni 55. Leo milioni 8 gramu na 43 ni bilioni 30. Si kama mnaelewa ninachokisema. 21 22. Na hizi sio data zangu, ni data za Tume ya Madini. Wakati mwaka 2018 476,000 gramu ilikuwa ni bilioni 55, bilioni 55. Leo 21 22 gramu milioni 10,272 ni bilioni 56.
Milioni 10. 22 23, wakati 2018 19 gramu 476,000 ilikuwa bilioni 55. Leo 22 23 gramu milioni 23 na 50 na 15 ni bilioni 56. Mimi si kama mnaelewa ninachokisema. Kwa hiyo mnaweza mkaona leo gramu 476 ilikuwa bilioni 55. Leo gramu milioni 23 tunaambiwa bilioni 56 kwa mujibu wa data za Tume ya Madini. Mnaweza mkaona kabisa hawa ambao wanataka kuyafungia madini ya Tanzanite wanalipeleka wapi taifa. Kwa hili jambo mimi kwangu ni jambo very serious. Hatuangalii tu ajira peke yake. Siku za nyuma ukiacha mabloka wote walioko hapa, kuna jengo letu la serikali hapo, nadhani pia SSF lilikuwa limejaa pale mashine za kutosha, watu wanakata madini. Leo hakuna kitu. Huyo mtu ambaye anawashinikiza kuifanya taifa lipate hasara, lazima mtafakari, kwa sababu lazima tuache ubinafsi. Mimi nakumbuka siku moja kuna kiongozi mmoja wa serikali wa ngazi ya juu, sitaki kumsema, aliniambia pamoja na mbunge mwenzangu kujenga hizo hoja, ilibidi mpaka serikali imsafirishe impeleke nje, maana inawezekana pengine kuna changamoto ya exposure, aende kule nje akaone dunia ilivyo. Akapelekwa kule akaona. Maana miaka ya nyuma Tanzanite gramu ilikuwa mpaka dola 2000, ikaja ikashuka mpaka dola 800. Walivyompeleka wamekuta ni dola 150. Taifa linapata hasara, nchi inapata hasara kwa sababu ya ubinafsi. Unailinda Mererani, unaliua taifa. Na sisi tumesema kila siku, hakuna anayekataa madini haya yasiwepo Mererani, kwa sababu pale ndipo yanapochimbwa. Kitendo cha kuyachimba pale tayari yapo. Na tumejenga hoja mara nyingi tu, na si kwa nini hii hoja haieleweki. Tunajitahidi kutunga sheria, kutengeneza kanuni ambazo zinarahisisha madini kwenda nje ya nchi kuliko ni kuja ndani ya nchi. Leo ukienda Mererani pale ukinunua madini yako, ukilipa mlabaha, unaruhusiwa kupeleka India, Marekani, Dubai, Kenya. Lakini uruhusiwi kuleta Arusha, uruhusiwi kupeleka Dar es Salaam na sehemu nyingine. Hata RMO hapa amemsikia taarifa yake anavyoisema. Anajivunia madini ya ujenzi, yani anajivunia kuuza mchanga leo. Yani Arusha leo inajivunia kuuza mchanga na kokoto, sio madini ya Tanzanite tena. Sasa hiyo sio habari njema sana, kwa sababu ule mchanga hadi ukawe na thamani, pengine lingekuja tu jiwe hapa kidogo, hata mapato yake pia yangeongezeka. Wewe taarifa yake aliyosema mpaka nikaa na mtania hapo. Ukiangalia taarifa yake, sisi hapa angetugia taarifa ya Tanzanite tu, ingekuwa ni aibu tu. Mapato yameshuka. Na ukienda kwenye research iliyofanywa na Wizara ya Madini yenyewe, moja ya sababu ya madini kushuka ni zuio la kutaka madini yawe Mererani peke yake. Ni utafiti amefanya wenyewe, sio mimi. Kwa tunavyojenga hii hoja, hatujengi hoja kwa sababu Arusha, tunajenga hoja kwa sababu ya taifa. Ndio maana leo sisi tunataka masoko yote 17 yaliyoko nchini yapewe fursa. Ndio maana leo watu wanachukua madini hapa wanapeleka Kenya, wanayatengeneza, wakimaliza wanatuletea sisi, ndio tunakuja kuyauza hapa. Kwa nini tusiyatengenezee sisi wenyewe hapa? Alafu leo mtu akinunua madini Mererani moja kwa moja, kama nchi tunapata hasara. Akinunua Mererani, serikali mtapata kodi kidogo, Mtanzania aliyoko pale atapata fedha. Yakitoka Mererani yakija kwenye soko la Arusha, serikali mtapata kodi, Mtanzania aliyoko hapa atapata fedha.
Yakienda Dar es Salaam, yakienda Zanzibar, yakienda Mwanza, kadi yanavyozunguka ndivyo mzunguko wa fedha pia unaongezeka nchini. Lakini kuweka tu utaratibu, kwa mfano tumepitisha hapa hii sheria ambayo ni mwanzo mzuri, kwamba mtu akienda pale basi kama unataka kusafirisha rafu zaidi ya gramu 2 ulipe 15%, sio ile 6 ya zamani. Tulitegemea baada ya kupitisha hiyo sheria, nikishaenda kulipa pale naruhusiwa kupeleka nje ya nchi, Dubai, India, Marekani, lakini bado siruhusiwi kuleta kwenye masoko ya ndani, labda nipeleke viwandani. Sasa wale wanaopeleka kule nje nao lazima wanapeleka viwandani au nao wanakwenda kuyauza kwenye masoko, wanapeleka sehemu nyingine. Kutokutoa uhuru kwenye hii biashara, kutengeneza sheria ambazo hazimfevi sana Mtanzania, ndio kunachangia utoroshaji, ujanja ujanja na ubabaishaji. Kwa mimi nilikuwa nimetamani sana niongee baada ya mtaalamu kusema, kwa sababu naweza nikasema pengine kumbe mengi nayo yasema ameshafanyiwa kazi. Ndio maana nikatamani tumpe nafasi ya aseme, kwa sababu hata soko tukiliangalia hivi, hili soko ni Arusha, ni mji wa kitalii, ni mji mkubwa. Madini ya Tanzanite ni madini yenye jina kubwa duniani. Ukisema leo anakuja mtu kutembea, jamaa yangu mmoja anamuonyesha mawe pale, vipi? Anasema hili limetoka Kongo. Yaani mawe ya Kongo yanaruhusiwa hapa, alafu ya kwetu hayaruhusiwi. Yule bwana alikuwa ananieleza pale. Naambia hili jiwe limetoka wapi? Ananiambia hili limetoka Kongo. Yaani wale Kongo ya kwao yameweza kuvuka boda, yamekuja. Sisi tuko hapa tumelelani, yanashindwa kuja. Basi mmepractice mlichokuwa mnakiona, mmepata hasara. Maana mngepata faida mngesema kwamba changamoto ilikuwa hii. Inawezekana huko zamani mlizani kwamba biashara hii inakuwa bei inakuwa ndogo kwa sababu yanauzwa kiholela, ndio hoja wanayojenga. Leo mnayadhibiti kwenye ukuta Mererani, yameshuka kuliko huko nyuma ilivyokuwa. Mimi nina imani kubwa sana na Daktari Samia Suluhu Hassan. Sana. Ni rais ambaye anaamini kwenye biashara huria, ni rais anayependa haki na anayependa Watanzania wote wanufaike na rasilimali walizokuwa nazo. So asikubali mtu mmoja akayumbisha taifa zima. Basi yumbisha kwa manufaa ya taifa. Leo tuna hifadhi yetu ya Ngorongoro ile, tuna Serengeti, tuna Tarangire. Mapato yake yote yakishakusanywa yale yanakwenda kule hazina, ndio tunanufaika sisi wote kama Watanzania. Kwa sababu wale tembo na simba walioko kule ni mali ya taifa hili. Kila mtu anakaa sehemu aliyopo na una uhuru wa kwenda kokote, kwa sababu Watanzania hatuna mipaka ya kuishi ndani ya nchi yetu. Kwa mimi nitaomba tuwasikilize, kwa sababu kwa kweli nilikuwa natamani sana nisikilize changamoto tulizokuwa nazo. Serikali mpaka sasa hivi kupitia wizara imezifanyia kazi kwa kiwango gani? Je, kazi iliyofanyika inaendana na matarajio yetu sisi kama Watanzania? Kwa sababu huwezi kutengeneza kanuni kwa kufuata matakwa ya watu wa Mererani. Unatengeneza sheria na kanuni inayoiangalia taifa zima, nchi nzima ya Tanzania. Lakini pia nitumie fursa hii kuipongeza sana kwa kweli Wizara ya Madini na kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Siku za nyuma tulikuwa tunafanya minada ya madini ya kimataifa, tulikuwa tunafanya maonyesho ya madini ya kimataifa, tulikuwa tunafanyia Mount Meru pale. Wanakuja wageni kutoka mbalimbali nje ya nchi, wakija faida zake ni nyingi. Watalala kwenye hoteli zetu, mwenye hoteli atapata. Watapita barabarani, watanunua vitu vingine, watanunua na madini yenyewe ya Tanzanite. Kama nchi tutapata fedha za kigeni. Kwa hiyo faida zake ni nyingi. Hapa katikati serikali ilisitisha Kwa sababu naamini walikuwa wanatafuta namna nzuri zaidi ya kuyaendesha minada hiyo na masoko hayo. Lakini nakumbuka kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri alileta mapendekezo yake na kupitia kamati ya madini kule bungeni, na bunge likabariki baada ya msisitizo na maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba minada irudishwe ya kimataifa, lakini pia na maonyesho pia yarudishwe. Na tulifika mahali katika maonyesho yale, Tanzania maonyesho yetu ya madini yalikuwa yanatambulika duniani. Yaani dunia nzima inajua kila ikifika mwezi wa 4 kila mwaka maonyesho ya madini ya vito kwa maana ya Tanzanite na madini mengine yanapatikana Tanzania na yanapatikana Arusha. Na kwa sababu Arusha kuna sifa nyingi za kipekee. Hapa kuna mahoteli ya kisasa, unachagua mwenyewe, unataka nyota 5, unataka nini. Ukitaka Airbnb unapata. Huko kwingine mnakopendekeza, yani mtu aende asubuhi kule akatafute, alafu baadaye aje alale mjini hapa. Mtu anayefanya biashara hana muda huo. Mfanya biashara anataka mtengenezee mazingira mazuri. Na kinachofanya kingine kwamba haya madini yanashuka shuka kwa sababu ya kuwa na mipango isiyotabirika. Mtu anajenga kiwanda chake huko nje, anajua nitapata, nahitaji pengine gramu fulani za madini, nitazinunua Tanzania. Leo akiamka anaambiwa chini ya gramu, juu ya gramu 2 hayaruhusiwi kusafirisha. Kesho akiamka anaambiwa juu ya gramu 2 anaruhusiwa, lakini ongeza royalty, lipa kiasi fulani. Kesho akija ambia subiri kwa tunajipanga tutakujulisha. Kesho kutwa anaambiwa kwamba kuna mbunge mmoja akasema ngoja tumpeleke kwanza aende akasome. Sasa anakuja kusomea ukubwani, sisi tunachelewa kupata maendeleo. Mimi sio kama mnanielewa. Kwa sababu ubunge, mimi sitakuwa mbunge milele. Nitakuwa mbunge, utafika wakati watakuja na wengine wataendelea. Lakini wakati tuliokuwepo lazima tutetee maslahi ya taifa hili. Kwa mimi kamishna msaidizi na RMO niliwaomba tuje kwanza tutoe mrejesho, kwa sababu hata mimi si mtu ambaye ninaamini sana kwenye porojo. Naamini zaidi kwenye matokeo. Kuja hapa kufanya fanya usanii, kupiga piga nao picha, kusema nao wakati kule nakotakiwa nikaseme vizuri bungeni sijasema na hakijaeleweka, ni kuja kuwapotezea muda tu. Wewe si umeona mpaka leo hapa wameshakata tamaa, wanaanza kuomba jezi. Yeye ndio wakacheze mpira kwa sababu biashara hakuna. Wanasema bora wakafanye mazoezi angalau afya ziendelee kuwepo, maana wasije wakakosa madini na afya ikaondoka. Kwa hiyo tukasema kwa sababu hili jambo kila bunge tumelisemea. Kila bunge tumelisemea jambo hili. Kwa mimi nitaomba tu nitoe nafasi kwa sababu kamishna wetu msaidizi na kakaangu Kalugendo, yeye ni mtaalamu wa madini wa muda mrefu. Hata kipindi tunaanzisha hili soko tulikuwa naye, tulihangaika naye, minada yote na maonyesho yote ya kimataifa waliokuwa wanasimamia uthaminishaji ni pamoja na yeye. Kwa hiyo anajua tulikotoka, anajua tuliko na anajua tunakotaka kwenda. Kwa hiyo nikasema kwa sababu vikao vya bunge kule vinaendelea, tumeanza kamati. Na mwanzoni nilisema nikafanye kwanza kazi ya kupata mchakato wote, kulisemea, na tumefanya vikao vingi, mengine ni mambo ya ndani lakini tutayasema. Wakati Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Biteko akiwa waziri wa madini, tumehangaika naye sana kwenye jambo hili. Nimeshamfuata mara kadhaa kuzungumza naye. Nimeshamuomba, nikatoka naye mimi na yeye tukaenda mpaka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenda kuzungumza jambo hili. Baadaye ikakubalika iundwe timu ije ifanye tathmini. Zikaundwa timu ikakutana na watu wa wabunge wa kanda yote ya kaskazini, wakaenda Mererani na kila mahali wakamaliza. Na kila walichochunguza walipata hasara. Wakatuambia tusubiri kanuni zitatengenezwa na vitu vingine. Sasa kanuni zimetengenezwa. Nataka sasa tuombe kamishna msaidizi atuambie, je, kilichotengenezwa kinakidhi haja?
Kama hakikidhi haja, sisi kusema ndo kazi yetu, tutarudi tukaseme tena. Lakini nachoomba tu na nyinyi mnisaidie kusema, mimi ndo kazi yangu. Yaani mimi kazi ya mbunge, kazi namba moja ni kusema. Kuna wengine nikisema wananichukia. Sasa mimi sio bubu. Naachaje kusema? Wengine ukisema badala waangalie hoja uliyosema, wanaibadilisha, wanasema anaichukia serikali, anaipinga serikali. Mimi siichukii serikali, mimi ni sehemu ya serikali. Mimi natimiza wajibu wangu wa kuwasemea watu walionituma bungeni. Kwa mimi nilikuwa nilitamani niongee baada ya ufafanuzi na hasa baada ya kuongea yeye, lakini pia tusikie na maoni yenu. Unajua uzuri wa kanuni, kanuni hazitungwi na bunge. Kanuni zinatengenezwa na kusainiwa na waziri mwenye dhamana ya madini. Hakitunga kanuni, wakaenda kwenye utekelezaji, akiona kuna changamoto, sio dhambi kurudi kuitafakari tena. Mimi sio kama mnanielewa. Kwa nilikuwa nimedhani nimpe nafasi mtaalamu wetu aseme, lakini ambacho nataka kusema kwa ujumla wake, tulikotoka na hapa tulipo kuna hatua tumepiga. Maana wale jamaa hata minada walikuwa hawataki ya kimataifa, hata maonyesho walikuwa hayataki, yani kana kwamba vile ile ni nchi nyingine inayojitegemea. Na nataka nikwambie kamishna msaidizi, maji yanayokwenda Mererani, maji yametoka Arusha mjini. Yaani sisi mradi wetu ule mkubwa wa maji wa bilioni 520, hata kwa maeneo mengine hujafika fika vizuri, lakini sisi tumeridhia umekwenda mpaka Mererani. Kwa sababu sisi tunaheshimu taifa. Mimi leo naweza nikawa niko hapa, kesho nikawa Mererani, kesho kutwa nikawa sehemu nyingine, kwa sababu nchi yote ni yetu. Kwa mimi nilikuwa naomba tumpe nafasi aseme, lakini kuna kazi imefanyika, kuna hatua imepigwa, tulikotoka si sawa na sasa. Hata mnada wa kimataifa huu ambao imekubalika ufanyike Arusha, walikuwa pia wanataka ufanyike Mererani. Sasa unajiuliza, unajua kuna watu wengine hawawezi kulala nje ya hoteli ya nyota 5. Sasa mtu kama anakuja kununua madini ya bilioni 10, atashindwa kulala sehemu analipa dola 500 kwa siku? Yaani una madini yako ya bilioni 10, alafu unalala usiku unasikia uuu. Hapana, haiwezekani. Kwa hiyo kule wanakwenda wanachimba wakimaliza, na duniani kote, unajua kamishna msaidizi, wanachimba huko wanaenda kuuza sehemu nyingine. Ni dunia nzima, sio hapa tu. Ni Tanzania pekee ndio mnataka watu wachimbe hapo hapo, wauze hapo hapo, wakate hapo hapo, kila kitu wamalize hapo hapo. Huo uzoefu mmeuchukua wapi? Asanteni sana.